Leo tulikuwa na ziara ya waheshimiwa madiwani, wanatoka hapa wanakwenda kwenye kikao cha chama. Kabla ya full council haijakaa, baraza la madiwani huwa wanakaa kwenye chama. Kwa kuwa kwa jiji la Dodoma madiwani wote ni wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo walikubaliana kwenye kikao cha chama kabla hawajaanza kikao wapite waangalie progress ya ujenzi wa Machinga Open Market. Kwa hiyo kwa sababu wao ndio waliidhinisha fedha za ujenzi huu, kwa hiyo walikuwa wamepita kuangalia nini kinaendelea ili wajiandae na kuwapokea wamachinga. Kama mvyoona ujenzi huu umefika asilimia zaidi ya 90. Kazi zinazofanyika sasa hivi ni finishing, wanachomelea hizi vizimba katika hatua za mwisho. Almost vizimba vyote wameviweka, sasa hivi wanamalizia tu kuvichomelea. Lakini ukikagua pia kwenye majengo mbalimbali, vyoo, store, maeneo ya mamalishe, maeneo ya kunyonyeshea, wanakamilisha ujenzi. Kwa hiyo kimsingi zoezi la kukamilisha hapa linaendelea. Ikumbukwe eneo hili tulikuwa tunajenga kwa phase mbili. Phase ya kwanza ndio imefika asilimia 90. Phase ya pili iko around asilimia 50. Hii ndio ile tuliongezewa fedha na Mheshimiwa Rais ambayo iko upande wa mwisho kule. Ile nayo tumeianza. Tuliogopa kuingiza kwa phase kwamba phase 1 watangulie alafu phase 2 tutakuwa hatujafanya vizuri. Tukasema tusubiri ikamilike yote mwishoni mwa mwezi wa 5 waingie wote, operation ianze mara moja. Kwa hiyo hiyo ndio status iliyopo kwenye eneo la Machinga Open Market.
Leo waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya jiji la Dodoma walipenda kuona mradi wao wa Machinga Complex, na hasa tunapendekeza jina hili, tutaanza na jina la Samia Machinga Complex. Lakini niseme madiwani wamejiridhisha kwa kiasi kikubwa kwamba mradi huu unaendelea vizuri, lakini na mapendekezo yao makubwa wanashauri tuwe na maeneo mengine ili tuendeleze, tuwatoe wamachinga wote katika jiji la Dodoma kwa hali ambayo itakuwa ya maridhiano na wamachinga badala ya kuwatoa machinga kwa nguvu. Lakini tumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kile alichokifanya kutuongezea nguvu ya kupatia fedha ambayo tutamalizia eneo letu ambalo lilikuwa bado limebakia. Lakini kiujumla waheshimiwa madiwani waliomba kwenye vikao vyao kwamba pamoja na miradi mingi ambayo tunaitembelea walikuwa bado hawajatembelea, na kamati ambayo ilikuwa inatembelea muda mwingi ni kamati ya fedha, lakini wameomba, wamekuja kuona hali halisi ya ujenzi, wamejiridhisha, na maswali ambayo wanaulizwa na wananchi wao wataenda kuyajibu huku wakijua kinachoendelea.
Kwa jina naitwa Joyce King George. Kwanza kabisa nimefurahi sana kuona huu mradi. Huu mradi sio wa kitoto. Kitu kikubwa ambacho mimi kimenifurahisha, kile kitendo leo cha mama na mtoto kuonekana kuwa mama anastahili kuwa na sehemu ambayo ni ya faragha ya kumnyonyeshea mtoto. Hiki kitu kimenifurahisha sana, na hiki kitu kitakuwa ni mfano kwa nchi za wenzetu pia, kwa sababu inawezekana kuna watu wametengeneza masoko kama haya, lakini sehemu ya kumnyonyeshea mtoto, kwa kweli nimefurahi sana. Mradi ni mkubwa.
Kwa majina naitwa Omar Haji Omar, diwani wa kata ya Makole. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, kwa kutuwezesha leo kuja kutembelea katika mradi wetu wa Machinga Complex Dodoma, na tumetembelea, tumejionea baadhi ya maeneo, hususan sehemu ambazo watakuja kukaa wafanyabiashara vidogo wadogo, na kwa kweli mradi huu ni mzuri sana na mradi wenye tija kwa maendeleo ya Dodoma yetu.
Kwa majina anaitwa Anselm Mkutika, ni diwani wa kata ya Kikuyu Kusini. Hususani kwa kweli sisi tunampongeza mkurugenzi juu ya vijana wetu akina mama ambao walikuwa wanahangaika sehemu mbalimbali kuzunguka kama machinga. Tuliazimia kwamba kupitia mapato ya ndani tujenge kitu kama hiki ambacho tunajua kwa kweli ni utekelezaji. Kwanza ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pili ni utekelezaji wa maagizo ya rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu ambaye ameagiza kwamba tujenge vitu kama kuwawezesha machinga.